Kukupongeza kwa mara nyingine mbele ya wafanyakazi na wakubwa wao kwa kuteuliwa kwako na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa waziri wa Viwanda na Biashara. Wizara hii ya Viwanda na Biashara ndio inabeba ajenda ya maendeleo ya nchi kwa sasa. Na mimi nikwambie tu kwamba katika muda mfupi niliokaa hapa Wizara ya Viwanda na Biashara, nimejifunza umuhimu wa hii wizara, kwa sababu wizara hii kutokana na umuhimu wake kila mtu anailaumu na kila mtu anaisifu. Kwa hiyo huwezi kushangaa kwamba Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa sana na wizara hii. Kwa hiyo matarajio yake ni kigezo kimojawapo cha waziri mpya kujipima kuhusu plani yake ya namna ya kuisaidia nchi kutekeleza ajenda inayoitegemea, ajenda ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Waziri, hii ni dhamana kubwa, jukumu kubwa imekasimiwa kwako na Mheshimiwa Rais, imekasimiwa kwako na Watanzania, kwa sababu Watanzania ndio waliomchagua rais, na kwa sababu Watanzania wana mategemeo makubwa na Mheshimiwa Rais, na yeye Mheshimiwa Rais ana mategemeo makubwa na hii wizara. Kwa kweli kama ulivyosema pale Ikulu na nikuwepo, ulitoa ahadi kwa Watanzania pale kwamba hutamwangusha. Kwa kweli ni kusifu kwa hatua hiyo kwanza, kwa kutoa hiyo ahadi, na nitakuomba usimamie hiyo ahadi, kwa sababu Mheshimiwa Rais na Watanzania wote wana mategemeo makubwa na hii wizara. Na hii naitamka mbele ya katibu mkuu hapa na wakuu wa idara na wafanyakazi wa wizara hii, msijisahau, nyinyi mnaandika historia ya nchi hii. Kwa hiyo msijisahau, msaidieni Mheshimiwa Waziri aweze kutimiza matarajio ya Mheshimiwa Rais. Nyinyi wasaidizi wa Mheshimiwa Waziri mkiongozwa na naibu waziri na katibu mkuu, jitahidini, mpeni briefing pale ambapo anataka. Mpeni briefing pale ambapo anataka. Msimpangie kwamba tutakupa briefing kesho. Siku ina masaa 24. Msiseme muda wa leo wa kazi umeisha. Akihitaji saa 10 briefing, mpeni briefing ili aweze kutimiza matarajio ya Watanzania na matarajio ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, mimi ni mbunge wa Sikonge. Hapa katibu mkuu alikuwa anamung'unya maneno, unajua waziri mstaafu. Hakuna cheo cha waziri mstaafu kwa sababu huwa hatustaafu. Unapewa waziri na unaondolewa. Au huwa hakuna kustaafu hapo. Kwa hiyo mimi unaweza ukaniita waziri wa zamani, lakini mimi ni mbunge wa Sikonge, hicho ndio cheo changu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo najivunia kwanza kwamba mimi ni mbunge wa jimbo la Sikonge, tena kwa tiketi ya chama kinachotawala. Kwa hiyo pale kwenye mkutano mkuu na mimi napata nafasi ya kuihoji serikali. Na kwenye baraza la madiwani na mimi napata nafasi ya kuihoji serikali yangu ya halmashauri. Bungeni napata nafasi ya kuihoji na kuishauri serikali nzima ikiongozwa na waziri mkuu mle bungeni. Kwa hiyo mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Sikonge na jimbo la Sikonge. Baada ya kuwa nimekukabidhi ofisi Mheshimiwa Bashungwa, hapa nasimama kukabidhi wafanyakazi wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Na ninapokabidhi wafanyakazi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Bashungwa, kama nilivyowakuta wafanyakazi hawa wa Wizara ya Viwanda na Biashara ni watu watulivu, sio walalamikaji, sio wapiga kelele. Mimi nilipofika hapa, gari la katibu mkuu lilikuwa haliwezi kufika Dar es Salaam bila kupata hitilafu njiani.
Yaani mpaka katibu mkuu alikuwa anaishi katika mazingira magumu ya kazi. Kwa hiyo hapa katika wizara hii yapo mambo ambayo yamefanyika hapa katikati kwa kusaidiana na serikali kuyaweka vizuri zaidi. Ndio maana hata gari lako Mheshimiwa Waziri ni gari jipya kwa jitihada ambazo zimefanywa na katibu mkuu na wasaidizi wake kujaribu kuboresha mazingira ya kazi, lakini bado hayajawa bora sana. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kuwaboreshea mazingira ya wafanyakazi. Na sio walalamikaji, ni wavumilivu, wanavumilia changamoto hata wakati wanapokuwa na wakati mgumu, ni wavumilivu. Mimi nimekaa hapa, hakuna wafanyakazi walionifuata hata siku moja kunilalamikia, bwana sisi hatupati posho na nini, wizara nyingine wanapata posho. Hawajalalamika. Labda kama walikuwa wanaenda kwa katibu mkuu, lakini kwangu kwa kweli hawajalalamika. Ila nilikuwa najua kwamba kuna sehemu wana matatizo. Sasa mimi nawasifu kwa hilo wafanyakazi wa wizara, naombeni sana, endeleeni kumpa mshikamano Mheshimiwa Waziri, chapeni kazi kwa viwango. Mtu anayetaka mafanikio hufanya kazi kwa bidii juani ili baadaye ale matunda kivulini. Hiyo ndio slogan ya watu wa zamani. Endeleeni kuchapa kazi bila kuchoka. Zingatieni zile C tatu. C tatu katika kazi, ya kwanza ni clarity. Ili ufanye kazi zako vizuri, lazima ujue sera za wizara yako, lazima ujue budget ya wizara yako, lazima ujue program za wizara yako, lazima ujue miradi ya wizara yako, lazima ujue sheria zinazokuongoza na kanuni na taratibu. You must be very very clear on your roles and responsibilities. Hicho ndio kitu cha msingi katika kazi yoyote ile. Lakini jambo la pili, endeleeni kuonyesha competence. Competence ni uwezo wa kazi. Na mimi naamini nimewasifu hapa wavumilivu, endeleeni kuonyesha uwezo wa kazi. Kweli kabisa kuna hapa na pale uwezo wa kazi bado ni mdogo, lakini walipoajiriwa kila mtu alikuwa na uwezo mkubwa wa kazi. Uwezo wa kazi ni upi? Unapofanya kazi, toa taarifa ya kazi ulizopewa kabla hujaulizwa. Ndio uwezo wa kazi. Uwezo wa kazi sio idadi ya degree ulizoweka kwenye sanduku. Unasema mimi na degree tatu, hazisaidii hizo degree tatu bila kuonyesha kukamilisha kazi ulizopewa ndani ya muda na ukatoa taarifa kwa mkubwa wako kabla hujaulizwa. That is competence. Sasa mimi nilipokuwa mkurugenzi wa miradi ya maji nchini, tuliwahi kumpa certificate of appreciation na pamoja na fedha mhandisi wa halmashauri ambaye alikuwa na hold diploma peke yake, lakini tuliwacha watu na masters, watu na doctorate, tukawacha kwa sababu alionyesha uwezo wa kazi wa hali ya juu. Anafanya kazi zake, anatoa taarifa kila wiki, anatoa taarifa kila mwezi, anatoa taarifa kila inapobidi kwa mkuu wake wa kazi, na nakala anasambaza kwa ili watu wote wajue nini anafanya. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ndio nimesema ajenda ya nchi, viwanda na biashara. Ilani ya CCM inasema hivyo. Tena ukisoma Mheshimiwa Bashungwa, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia nchi hii sasa hivi inatakiwa ianze kujenga viwanda mama. Na ndio maana nimekutajia pale wakati tunakabidhi kiwanda mama kile cha Kilimanjaro Machine Tools na kiwanda mama kingine ambacho ni kama kimekufa cha Mang'ula. Kama serikali itaweka mkazo viwanda vile vifufuliwe, ndio vitakuwa viwanda mama vya kwanza kuwepo nchini kama ilani ya CCM inavyotaka. Lakini kuna document ya pili ambayo ni muhimu sana, Mheshimiwa Rais amekuwa anainukuu, ni dira ya maendeleo ya taifa, kwamba ifikapo mwaka 2025 nchi hii iwe imefikia uchumi wa kati, maisha ya kati, ambayo maisha ya kati wastani wa kipato cha Mtanzania kifike angalau shilingi milioni 7. Sasa hivi tuko kwenye shilingi milioni 1.8, ifike milioni 7 angalau, hapo tutakuwa tumefika maisha ya kati. Tuko wapi Mheshimiwa Waziri? Ni jukumu la wataalamu kuweza kutudadavulia vizuri ili tuweze kujua.
Lakini principles za dira, Mheshimiwa Waziri, ziko nne. Nguzo ya kwanza ya dira ni huduma za jamii, lakini huduma za jamii zina impact kwenye biashara na viwanda. Elimu, tunahitaji watimu bora waje kwenye viwanda. Afya, tunahitaji watu wenye afya nzuri wafanye kazi viwandani. Maji, tunahitaji maji kwa ajili ya watumishi kutumia majumbani, lakini vile vile kupoza mitambo. Kwa hiyo hiyo nguzo ya kwanza haiendi bure kwenye viwanda vya biashara, Mheshimiwa Waziri. Nguzo ya pili, amani, usalama na utulivu. Anapoondoka mfanyakazi wa kiwanda nyumbani au mwekezaji anapotoka nyumbani kwake, anapoacha mali zake, anaporudi jioni ziwe salama, hazijaibiwa. Yeye mwenyewe maisha yake yawe salama anapokwenda kazini, anafanya karudi. Kwa hiyo nguzo ya pili tunahitaji. Nguzo ya tatu ya dira, utawala bora. Na utawala bora ni maana yake nini? Utawala bora ni kuwahudumia wananchi bila njoo kesho, bila usumbufu wa kudai rushwa. Ndio utawala bora. Kuanzia Ikulu kwa Mheshimiwa Rais mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji kule chini, wakifanya kazi zao vizuri, wafanyakazi wa serikali wafanya kazi zao vizuri bila kuwasumbua wananchi, wakahudumia bila usumbufu. Mtu anakuja kudai mkopo SIDO, alafu anaambiwa tunakupa milioni 5, lakini 500,000 utaacha hapo ofisini. Hiyo ni rushwa na ni kitu kibaya sana. Huo sio utawala bora. Kwa hiyo nimezungumza kwa kina kwa sababu haya mambo hata wafanyakazi wanahitaji kuyafahamu ili twende pamoja, Mheshimiwa Waziri. Nguzo ya mwisho ya nne ni nguzo ya kukuza uchumi, ambayo sasa ndio jukumu letu sote na Wizara ya Viwanda inaingia hapo. Ungeniuliza wakati nilipokuwa nasoma chuo uchumi ni nini, ningekwambia tafsiri nzuri sana ya uchumi ni ile iliyotafsiriwa wakati wa kikao cha wakuu wa nchi za dunia kilichofanyika Rio de Janeiro mwaka 91. Ajenda kuu ilikuwa mazingira. Walitafsiri uchumi ni ardhi na anga, kwa maana kwamba sekta za uchumi zote zinapatikana kwenye ardhi na anga. Sekta za uchumi ni zipi? Kilimo, na wewe unatoka kwenye kilimo. Kilimo, mifugo, uvuvi, rasilimali za maji, mali asili, alafu ya mwisho ni madini. Sekta sita. Umemaliza. Kwenye anga kuna nini? Kwenye anga kuna mwanga ambao unahitaji mwanga ili uweze kuzalisha mbegu ziweze kuota.